Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Njoo binti, nini kimetokea?
Mama anasema tangu 99 alivyojifungua, alijifungua kwa operation.
Aya, ndio
Tangu hapo anasema kuna kitu kiliama mgongoni huku kama uvimbe. Hakuwahi kulala na mgongo tangu 99 hadi leo.
toka 99.
Tangu 99 mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi anasema anaweza kunyanyuka sasa hivi na kuinama na amepona kabisa, asikii tena ule uvimbe.
Mama, ilikuwaje?
Nilifanyiwa operation kitu kikanikaa hapa mgongoni, silaliagi tumbo wala kulalia mgongo. Na ulivyokuwa hapo nahubiri kinikaba sana sana. Baadaye ulivyosema shika panapo kuma kikaondoka.
Kikatoka.
Kikatoka, saizi sikisikie.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Kijana unayemwona kwa muda wa miaka 4 mtume amekuwa hawezi kutembea mwenyewe bila ili gongo.
Miaka miwili minne alikuwa anatumia gongo.
Miaka 4 mtume. 4 mtume. Alikuwa anatumia ili gongo, lakini pia ndugu zake walikuwa wanamshikilia mtume.
Wako wapi ndugu zake?
Hawa hapa mtume.
Alikuwa hawezi kutembea, anashikilia gongo na mnamshikilia.
Shikilia mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi tu mtume, kijana ameweza kusimama, ametoka huku kwenye hema la uponyaji, anatembea mwenyewe mtume.
Njoo, njoo, njoo naye taratibu tu. Mungu amemponya. Alikuwa hawezi, alikuwa hawezi.
Ndio mtume, alikuwa hawezi kabisa kutembea.
Njoo hapa, njoo hapa, wakati wako umefika. Naomba taarifa pale. Apostle, Nini kimetokea?
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa. Ni muujiza mtume.
Ndio
Mama hapo unayemwona alikuwa hawezi kutembea bila ili gongo kwa miaka miwili.
alikuwa atembei bila gongo huyu mama.
Alikuwa hawezi kutembea bila gongo kwa miaka. Huyu mama mtume.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi ameinua gongo, anatembea vizuri.
Mama, ulikuwa unatumiaje hilo gongo?
Nilikuwa natembelea.
Tuonyeshe ulikuwa unatumia. Weka vile ulikuwa unaliweka.
Nilikuwa naliweka hivi.
Bila hivyo
Nilikuwa siwezi kutembea kabisa kabisa.
kabisa. Inua juu sasa. Ndio, tembea. Tembea. Na wewe pokea muujiza wako. Pokea uponyaji wako. Kijana, simama vizuri.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Dada hapa kutokea Morogoro tangu Januari ianze alikuwa hawezi kutembea vizuri mtume.
Alikuwa anatembeaje?
Alikuwa hawezi kabisa, anachechemea. Na leo amekuja akitokea Morogoro, ameletwa na msaidizi mtume.
Nani amemleta?
Amekuja na msaidizi wa kwenye basi mtume.
Ulimsaidiaje?
Huyu baba, huyu
Ulikuwa unamshikaje?
kabidhiwa na Morris akiwa na hali mbaya na mkono alikuwa hawezi kunyanyua kama vile ameparalyze.
Huyo hapa.
Huu hapa ndio.
Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi anasema asikii kitu chochote, hata mkono ameweza kunyanyua.
Inua juu mkono. Fanya hivi. Ulikuwa huwezi?
Amina.
Eh? Umeteseka kwa muda gani?
Toka Januari imeanza.
Eh? Toka
Januari.
Form 1.
Tangu Januari mtume imeanza.
Januari. Inua juu sasa. Nani amekuponya? Mpe Mungu utukufu. Njoo hapa.